Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa Nimekoma Kulinda Usiku. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Nilisimama nikafungua geti na kutoka hadi kwa yule mlinzi wa nyumba jirani. Sikumkuta nje kama mwanzo. Nilisimama na kuita, nikasikia geti dogo likifunguliwa. Una shida gani? Aliniuliza akiwa amenichungulia tu kupitia geti dogo. Ndugu yangu, makubwa tena, nilimwambia. Akauliza, wewe unatokea wapi? Hayo makubwa tena yapi? Safari hii alitoka kabisa, akasimama nje. Lakini nilimuona akiniangalia kwa umakini. Nilishangaa kuona amebadilika wakati muda mfupi nyuma tuliongea. Ndugu yangu, mimi ni Mdegela. Nimeanza kulinda pale hotelini. Si nilikuja hapa muda si mrefu nikakusimulia kuhusu disco. Wewe bwana, uko timamu kweli? Au unataka kunifanyia tukio? Isije kuwa umekuja na majambazi wenzako hapa. Aliniambia huku aliangalia huku na kule. Nilitaka kuondoka nikijua mambo ni yale yale. Lakini nikasema kwa sababu amenifikiria ni jambazi, nikiondoka naweza kupiga filimbi ya hatari. Ilibidi nijieleze sana, mwisho akasema, kwa nini Jumanne amekubali ya kuache wewe mgeni uanze kulinda usiku wa siku ya kwanza tu, wakati najua kila kitu kuhusu haya maeneo? Haya maeneo ndugu yangu, usiku ni shida, mchana hakuna tatizo lolote lile. Alivyoniambia hivyo nilijishika kinywa nikishangaa sana, nikamuuliza, ina maana wewe sio niliyekukuta awali? Akasema yeye tangu ameingia ndani ya nyumba hiyo hajatoka. Ndiyo kwanza ametoka muda huo baada ya mimi kumuita sana. Kiukweli niliogopa. Niliogopa kwa sababu hata yeye nilihisi siye yeye, yaani sio mlinzi. Nilijua mlinzi mwenyewe anaweza kutoka. Basi nilimuaga nikatembea polepole hadi getini. Nilijibanza mahali nikampigia simu Jumanne, lakini haikupokelewa. Sikumlaumu kwa sababu ilikuwa saa 8 usiku, hata majogoo yalianza kuwika. Kwa sababu ya woga nilitafuta mahali nikakaa ili nijisitiri. Mara nikasikia sauti kutokea upande wa nyuma yangu ikisema, ndugu yangu, mimi ni Mdegela. Nimeanza kulinda pale hotelini. Si nilikuja hapa muda si mrefu nikakusimulia kuhusu disco. Wewe bwana, uko timamu kweli? Au unataka kunifanyia tukio? Isije kuwa umekuja na majambazi wenzako hapa. Kwa nini Jumanne amekubali ya kuache wewe mgeni uanze kulinda usiku wa siku ya kwanza, wakati anajua kila kitu kuhusu haya maeneo? Haya maeneo ndugu yangu, usiku ni shida, mchana hakuna tatizo lolote lile. Nilichokifanya, nilikimbia kuelekea barabara kuu ambayo ndiyo walielekea wale wasichana wawili. Lakini wakati nakimbia nikajiuliza, sasa nakimbia kwenda wapi? Je, kukiibiwa je? Na hao ninaowakimbia mbona wengine walipita njia ile ile? Nilisimama na kugeuza kurudi hadi getini. Kuanzia muda huo mpaka kuna kucha sikupata kusinzia wala kutulia sehemu moja. Nilikuwa mtu wa matumatu. Kulipokucha kwenye saa 12, Jumanne alinipigia simu na kuniuliza nilikuwa nasemaje kwa sababu ameona simu yangu iliyomkosa usiku, yaani missed call. Nikamwambia, Bwana Jumanne, usiku nimeona mauzauza mengi sana ndugu yangu. Hata hivi kumekucha, namshukuru sana Mungu.
Jumanne akasema,
Jana nilipotoka mimi ndiyo nilikuwa nimeacha kazi. Sirudi tena hapo. Hawanidai ila mimi ndiyo nawadai. Lakini nimewasamehe kila dai langu.
"He!" Niliguna kwa mshangao. Nikawaza kumbe jamaa alinitafuta haraka kwa sababu alikuwa anataka kuondoka. Yani ndio akafanya maamuzi yale. Kwani wewe Jumanne ulikuwa ukiona nini mpaka useme umeacha kazi jana? Nilimuuliza swali. Akasema kuna wadada wawili wanasumbua sana eneo lile. Mara wanajigeuza kuwa wasichana, mara wazee, mara watoto.
Wewe si ndio umeanza kazi, utayaona mengi.
Jumanne alikata simu na kuizima kabisa, kwa sababu nilipojaribu kumpigia hakupatikana. Nilijiuliza ina maana nisitoke asubuhi, niunge hadi usiku. Wazo nililipata ni msubiri yule bosi aliniingiza kazini. Basi jua lilichomoza, baadhi ya wafanyakazi walianza kuja. Wengine waliniuliza kuhusu Jumanne, nikawajibu ataingia asubuhi. Saa 2:30 yule bosi alikuja akiwa kwenye gari lake. Alisimama getini ili nimfungulie. Nilifanya hivyo, alipopita alisimama akapiga honi. Nilikwenda mbio na kumsalimia. Hujambo bwana Mdegela, vipi kazi? Nilimwambia kazi nzuri, kumekucha. Akaniambia Jumanne yuko wapi? Mkuu, Jumanne amenipigia simu, amesema ameacha kazi. Nilimwambia bosi huyo. Bosi alionekana ameshtuka kusikia Jumanne ameacha kazi. Alishuka kwenye gari akasimama nje huku akijikuna kichwa. Wewe kazi ilikuwaje usiku wa kuamkia leo? Aliniuliza swali. Niliwaza kuwa nikisema ilikuwa mbaya, mauzauza mengi. Ataweza kusema kazi basi wakati mimi nina shida na pesa. Kwa hiyo nilimwambia kazi nzuri. Akaniambia kama naweza nitafute mlinzi mwingine atakayeshika nafasi ya Jumanne. Nilimkubalia. Wakati anarudi kwenye gari alitoa shilingi 10,000 na kisha kunipa akisema ya chai asubuhi. Sasa akili iliniambia kuwa natakiwa kurudi nyumbani kupumzika, halafu jioni ya saa 10 narudi kuchukua lindo la usiku. Nilimfuata tena yule bosi nikamshirikisha, akasema, sawa bwana Mdegela, hata usingesema inaeleweka. Hapa ni hatari usiku, lakini sio mchana, japokuwa mchana pia tunataka pawe na ulinzi. Sasa kwa sababu uko peke yako nenda. Lakini vipi usiku kazi ilikwenda vizuri? Nilimjibu ilikwenda vizuri kabisa. Lakini nilipoondoka nilijiuliza sababu ya yule bosi kila mara kuniuliza kuhusu kazi usiku. Niligundua kuwa alikuwa anajua mengi ila hakutaka kuniambia. Alitaka niseme mimi. Nikiwa kwenye daladala nilikaa siti ya mbele na msichana mmoja. Mimi nilikaa dirishani. Yeye alikaa katikati yangu na dereva. Hakuna aliyekuwa akiongea, lakini ghafla tu yule msichana akasema, "Wewe si Mdegela?" Nilimwambia ndiyo. Akaniuliza, unanikumbuka? Nilimjibu simkumbuki hata kidogo, nikumbushe wewe. Kabla hajasema simu yangu iliita. Alikuwa bosi wa kule kazini, akasema,
Hawa jamaa wa disco wamekuja kuchukua vyombo vyao. Funguo ya ukumbi unayo wewe?
Nilimwambia ninayo mkuu, nimesahau na kuja kuwapa. Nilishafika mbali wakati huo, kwa hiyo nilimwambia dereva asimamishe gari nishuke. Nilimwambia mara tatu hakusikia, aliendelea kuendesha. Mara simu yangu iliita tena, bosi alipiga simu akasema,
Kumbe ulikuwa haujafika mbali. Pole sana.
Ndiyo wanatoa vyombo. Basi nenda kapumzike, jioni urudi. Funguo utanikuta nayo mimi, maana sitaondoka mapema mpaka ufike.
Nilimjibu bosi sawa, huku nikijiuliza nini kilitokea. Mbona hata kushuka kwenye daladala nilikuwa sijashuka? Halafu bosi anasema jamaa wa disco wanatoa vitu vyao. Nani aliwapa funguo wakati ninayo mimi? Akili iliniambia nijisachi funguo kwenye mfuko wa suruali. Nilipofanya hivyo sikuikuta. Nilibaki nimetumbua macho mbele. Mawazo ya yule msichana aliniuliza kama mimi ndiye Mdegela. Lakini mwenyewe alipoona kama nimetulia akaendelea. Tulikuja jana usiku ukumbini pale hotelini unapolinda ili kufuata vitu vyetu tulisahau. Ilibaki kidogo nirukie nje kupitia dirishani. Ni Mungu tu alinisaidia. Nikajikaza tena, nilijikaza sana kiume. Na kisha nikamuuliza, nyie mlitokea wapi? Kwa nini mlitoroka? Sisi wala hatukutoroka. Tulipotoka mlangoni tukakuaga tunaondoka. Wewe ukawa unavuta sigara tu. Yaani unapuliza moshi mkubwa. Mwenzangu akasema twenzetu. Kusema kweli nilichanganyikiwa. Kila nilipojaribu kukumbuka kwamba eti walitoka nikiwa navuta sigara, sikukumbuka hilo japo ni kweli. Walipoingia ndani nilikaa mahali nikawa navuta sigara. Mbele kidogo alimwambia dereva. Basi yule dada mbele kidogo alimwambia dereva anashuka. Daladala ikasimama, akashuka huku akiniambia, nimeona nikusaidie Mdegela. Yaani pale ulipofika halafu ushuke urudishe funguo mpaka kule hotelini mbali sana. Uongo. Nilijikuta nikijisachi tena mfukoni, sikuikuta funguo kwa mara ya pili. Basi wakati daladala linaondoka, dereva akaniuliza, yule dem vipi? Mbona alikuwa anaongea na wewe huku anakusachi? Nilimuuliza kama madai yake ni ya kweli, akasema kweli bro. Lakini abiria mmoja aliyekuwa amekaa nyuma ya kiti cha dereva alisema, we dereva, uliona akimsachi huyu abiria wako tu. Wewe je? Mbona alikutumbukiza vidole kwenye sikio la kushoto? Hizo zilikuwa habari mpya kwetu. Basi nilipofika nyumbani sikutaka kumwambia mke wangu jambo lolote kuhusu kazini. Niliujua moyo wake ulivyo, angesema niache kazi. Sasa kama ningeacha kazi ningeishije? Baada ya kuoga nilikunywa chai na kulala. Ndoto niliyoiota katika usingizi huo naweza kusema sio ndoto bali ni kumbukumbu ya mambo yaliyotokea kazini, kuanzia baada ya disco mpaka nashuka kwenye daladala. Niliposhtuka ilikuwa saa 7 mchana. Nilitoka kunyosha miguu nikazunguka zunguka. Jioni nilirudi nyumbani. Nilimwaga mke wangu nikaenda kazini. Nilifika kazini saa 12 na dakika kadhaa. Kweli nilimkuta bosi hajaondoka. Alikuwa ofisini kwake. Lakini aliponiona tu alitoka ofisini kwake akanifuata na kunikabidhi funguo ya geti. Nilitamani kumuuliza ni nani aliyekuletea funguo, lakini nilisita. Nilijua atasema mimi, halafu maelezo yatakuwa mengi. Maana angetaka kujua ni kwa nini namuuliza wakati ni mimi. Yangezaliwa mambo mengine. Basi nilitembea tembea huku na kule ili kuendelea kuifahamu zaidi ile hoteli. Kuna mahali nilitokea upande kabisa wa bahari. Niliona bahari kwa mbele yangu. Na niliona mitumbwi kadhaa ikiwa inaelea, wenyewe hawapo. Na siku hiyo hakukuwa na disco. Ni Jumapili kuamkia Jumatatu.
Baadaye nilitoka nikarudi getini kukaa ndani ya kibanda. Bosi alishaondoka kitambo. Kadri giza lilivyokuwa likiingia, kauoga kalianza kuniingia. Nilikuwa nikiangalia huku na kule kwa tahadhari kubwa. Mara niliona kama watu wakija getini, mara kama sikuwaona. Mara kama nilisikia mlio wa gari getini, nilipoangalia hakukuwa na gari. Mara nilisikia kama honi ya gari getini. Nilipoangalia hapakuwa na gari, nikasema kumekucha kumekucha kwa sauti ya marehemu Mzee Majuto. Nilipata wazo kwamba ili nisiogope sana nitoke kibandani nitembee tembee huku na kule. Nilipita kwenye kale kauchochoro ambako muda mchache nyuma nilitokea baharini. Nilisema niende huko nipoteze muda kwa kuangalia maji ya baharini yanavyokuwa nyakati za usiku. Ile natokea tu na bahari ipo mbele yangu. Niliona meli moja kubwa sana. Ni meli kubwa nieleweke hivyo. Nilisimama na kuikazia macho. Ilikuwa na ghorofa 4 kwenda juu. Hapo ndipo muelewe ilikuwa na ukubwa kwa kiasi gani. Ilikuwa ikiwaka taa nyingi kuizunguka meli yote. Ndani yake niliweza kuwaona abiria wengi sana. Wote walikuwa wazungu. Walikuwa wakiniangalia japokuwa sehemu niliyosimama palikuwa na kigizagiza. Lakini wao walionesha kuniangalia mimi. Basi meli hiyo ilikuwa ikitembea kuja upande wangu polepole. Swali langu lilikuwa ni kwa nini isiende bandarini ikawe na kuja eneo ambalo halina bandari. Lakini nikakumbuka kwamba niliwahi kusikia kwamba meli ikiwa kubwa sana inaweza kupiga kambi nje ya bandari kama bandari hiyo ina kina kifupi cha maji, halafu zikaja boti kuchukua mizigo. Lakini ile haikuwa meli ya mizigo bali abiria. Na nilisema kama ni abiria watakuwa watalii. Wakati na waza haya, ile meli sasa ilikuwa imefika karibu sana na pwani. Nikaona ujio wake lazima itafika mchangani. Niliinua mikono ili kumwambia nahodha kuwa asimame, amefika karibu na mchanga. Ingawa sikumuona nahodha, lakini niliamini yeye ananiona. Basi kufumba na kufumbua, sikuiona ile meli. Ilitoweka mbele ya macho yangu ghafla. Kumbe tukio lile lilikuwa miongoni mwa mauzauza. Nilitoka mbio kurudi getini, nikaingia kibandani kwangu. Nilikuwa na hema sana. Macho yote nilielekeza upande wa baharini. Nilihisi naweza kuiona ile meli ikitembea ardhini kunifuata mimi getini. Kama nilivyosema awali kuwa nilipofika kazini jioni, bosi alinipa funguo ya ukumbi. Funguo ambayo hata yeye hajui aliipataje, ingawa alidai mimi ndiye niliyempa. Kwa hiyo nikiwa na funguo, lakini nilisikia watu wakiongea ukumbini. Nilitoka kwenye kibanda changu nikaenda ukumbini. Mlango mkubwa ulikuwa umefungwa, lakini ndani taa zilikuwa zinawaka na watu walikuwa wakiongea. Nilisikia watu wakisema cheers. Halafu nikasikia sauti ya mtu mmoja ikisema you are welcome. Halafu nikasikia chupa zikalia kwa kugongana gongana. Nilitoka mbio hadi nje ya geti. Nikakimbia hadi kwenye ile nyumba ya jirani kwa yule mlinzi. Niligonga geti kwa fujo likafunguliwa. Alitoka yule mlinzi wa usiku. Ndugu yangu, kuna nini tena? Unajua asubuhi bosi aliniuliza usiku alikuja nani, nikamsimulia. Alisema mlinzi huyo. Je, ni nini kitaendelea?
Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.